Tunasema kwamba our vision now is feed ourselves and feed others commercially. Kwa sababu if you want to be competitive, you must make decision commercially. Kwa sababu agriculture is typical business, sio kitu kingine. Yule mwenye eka 2.5, eka 3, lile shamba ndio duka lake, ndio kiwanda chake, ndio grocery. Kwa sisi serikali we must facilitate. Na mara nyingi sisi mkitusikia mimi, Kitila, Mwigulu, tuna neno linaitwa madalali kwenye kilimo na nini. There is no way kwenye agricultural sector utaondoa intermediaries. Tunachotakiwa sisi is to formalize the informals walioko kwenye value chain ya kilimo ili waweze kutrade. Sasa tumesema we change, lakini our mission is building a sustainable and competitive agricultural sector to grow an inclusive economy. Kwa kuwa tunataka kwenda kwenye commercial farming, hatuwezi kuendelea kama hatutokuwa inclusive, kuwa include on our plans the smallholder farmers, improve the livelihood of farmers and secure a wealthy nation to attain green growth. Sasa hivi dunia inazungumzia masuala ya environment, inazungumzia green growth, inazungumzia sijui tulinde mazingira, tufanye nini. But if our growth ya economy haitokuwa inclusive, tukawa na watu maskini wengi kule Nzega ambaye akiamka asubuhi analima Disemba, January, anafanya shughuli za kilimo Novemba, Disemba, January, February, anavuna very low yield, anakuwa busy miezi 4. Baada ya hapo anakaa miezi 8 idle, anakaa miezi 8 idle. Source of revenue ya kwake itakuwa miti iliyoko kijijini, atakata mikaa, atauza mkaa. All the efforts tunakutana kwenye ma-conference na majadiliano ya kutunza mazingira can never work if we will not deal with a key problem, an inclusive growth na kuondokana na umaskini. Hivi vitu vingine vyote zitakuwa ni movie, tunakutana kwenye ma-conference na matai na nini, tunaondoka. Kwa hiyo sisi tumesema kwamba green growth has to be inclusive, na mbele mtaona what the government is doing.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.